Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie matukio mbalimbali kuhusu UFO, aliens, bila kusahau usafiri wa ajabu wa ndege wa angani. Je, helikopta, ndege tulizonazo leo ama ungo, je, ni vitu ambavyo tumegundua sisi katika teknolojia hii? Hapana, bali karibu ndani ya HMG tuangazie mambo kuhusu ndege na kadhalika, ikiwemo ndege Concorde, ndege makubaliano tutaigusia, lakini kwa minajili ama misili ya usafiri wa anga. Hii ni HMG Back to Africa Movement. Moja kwa moja naanza na neno hili. Wengi hujiuliza kuhusu vyombo vya anga na kudai tumegundua sisi, lakini hiyo sio kweli. Kama sio kweli, ni nani wamegundua? Karibu ndani ya HMG. Babylon, kuna hadithi iliyorekodiwa miaka 4700 iliyopita, hadithi ya Etana inayohusiana na kusafiri angani. Etana anasema nini? Nitakupeleka kwenye kiti cha enzi cha Anu, anasema Tai. Wakasafiri kwa muda wa lisali moja, kisha Tai akasema, tizama chini, dunia imekuwaje? Etana akatazama chini, akaona dunia imekuwa kama kabonde na bahari kama kisima. Kisha wakasafiri tena kwa lisali lingine limoja. Kwa mara nyingine tena Etana akatizama chini na dunia ilikuwa kama jabari na bahari kama chungu. Baada ya lisaa jingine moja, dunia ilikuwa kama tembe ya mchanga na bahari haionekani tena. Kabla ya yote, twende tukamwangazie Anu. Anu kwenye ngano za kale ni moja ya wageni waliokuja kutoka sayari za mbali na kumtengeneza binadamu. Kumbuka hii ni moja ya ngano za kale zaidi. Hadithi hii ya Etana kutoka Babylon ni ngano au ni kweli? Etana alisafiri juu ya mgongo wa tai. Haijalishi sana zaidi ya kuthibitisha kuwa zana ya kusafiri angani kwa binadamu ni ya kale mno, lakini maelezo ya namna ambavyo dunia na bahari zilivyokuwa zikibadilika kila baada ya umbali fulani inatilia mashaka kuita hadithi hii kuwa ni uongo ama ni ngano. Sababu ndicho hasa tunachokiona leo karne ya 21 tunapokuwa safarini angani. Kama hawakusafiri angani, basi walionaje tunachokiona leo? Ni swali la kujiuliza, jiulize, jijibu mwenyewe. Twende tukaangazie kuhusu taa zinazowaka kwa muda mrefu zaidi duniani. Hadithi za taa zinazowaka maelfu ya miaka utazikuta katika miji ya kale ambayo ustaarabu wao haujulikani ni wapi hasa ulitokea. India pia zimepatikana aina hizo za taa ambazo zinadaiwa kuwa zilikuwa ni taa za waungu wao walioitwa Nagasi, waungu nyoka, na ziliwaka kwa miaka kama sio maelfu ya miaka. Taa inawaka hata kwa muda wa miaka 500, yaani taa ina uwezo wa kuwaka muda wa miaka 500. Je, taa zetu zinaweza kufanya hivyo? Mahekalu yaliyopatikana kwenye milima Sumeria, Egypt, Babylon, India, Himalaya na Tibet, bila kusahau Peru na Mexico, ndiko ambako taa hizo zilipatikana. Twende nchini China kwa kina Chumanchu. Wa China walikuwa na taaluma moja walioita Kuanshu, ikiwa na maana kulitia sanamu uhai ili limsaidie kazi mmiliki wake. Tafsiri ya karibu ni kutengeneza robotika. Kwenye mji wa Alexandria nchini Misri zaidi ya miaka 2000 iliyopita palikuwa na aina ya vifaa vya automatiki zaidi ya 100. Hivyo hata robotika zilikuwepo kipindi hicho, akiwemo robotika Sofia. Twende Ugiriki. Tunaangazia sasa Ugiriki, kitengo cha historia na makumbusho nchini Ugiriki. Wanacho chombo ambacho kimetengenezwa na vyuma ambacho kiliokotwa baharini kwenye kisiwa cha Antikythera mnamo mwaka 1900. Chombo hicho kilikuwa na vitufe vya kubonyeza na gia ambavyo havifanani na chochote na masalia ya kale yaliyowahi kupatikana huko nchini Ugiriki ya kale. Mwaka 1959 Dr. Derek J. Solar Price, mwanasayansi wa Uingereza aliyekuwa anafanya kazi kwenye chuo cha Princeton, alipotazama kifaa hicho alikiita ni babu wa kompyuta. Aliendelea kusema kifaa hiki ni aina ya kompyuta ambayo kazi yake ilikuwa ni kufuatilia mwenendo wa sayari na nyota na mwezi. Aliandika hayo kwenye jarida la Natural History Juni mnamo mwaka 1959. Twende tukaangazie simulizi kutoka kwa Ezekieli ambayo ipo katika baadhi ya vitabu vitakatifu. Katika mwaka wa 30 siku ya 5 ya mwezi wa 4, nilipokuwa kando ya mto Kebari, miongoni mwa watu waliohamishwa, mbinguni zilifunguliwa nami nikaanza kuona maono ya Mungu. Huyu anatuambia aliona vitu vikielea angani, ama ni maono ya Mwenyezi Mungu. Katika siku ya 5 ya mwezi huo, yaani katika mwaka wa 5 wa uhamisho wa mfalme Yehoyakini, wakati wowote viumbe hai waliposonga, yale magurudumu yalisonga pamoja nao, na wale viumbe hai walipoinuliwa kutoka duniani, yale magurudumu yaliinuliwa juu pia. Kwa maana hiyo, kila kitu kilikuwa kikiigwa. Walienda popote ambapo roho iliwaelekeza kwenda. Popote roho ilipoenda, magurudumu yaliinuliwa pamoja nao, kwa maana roho iliyokuwa ikitenda katika wale viumbe hai ilikuwa pia katika yale magurudumu.
Ama kweli lilikuwa ni tukio la ajabu zaidi. Waliposonga magurudumu hayo yalisonga, na waliposimama tuli nayo yalisimama tuli, na walipoinuliwa juu kutoka duniani magurudumu nayo yaliinuliwa juu pamoja nao. Kwa maana roho ilikuwa ikitenda katika wale viumbe hai ilikuwa pia katika yale magurudumu. Juu ya vichwa vya wale viumbe hai kulikuwa na mfano wa anga lililometameta kama barafu inayotisha, lililotanda juu ya vichwa vyao. Chini ya anga hilo mabawa yao yalikuwa yamenyoka mmoja kuelekea lingine. Kila mmoja alikuwa na mabawa mawili ya kufunika upande mmoja wa mwili wake na mawili ya kufunika upande mwingine. Niliposikia sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya maji yenye kishindo, kama sauti ya mweza wa yote. Waliposonga ilikuwa kama sauti ya jeshi. Waliposimama tuli waliyashusha mabawa yao. Kulikuwa na sauti juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao. Waliposimama tuli waliyashusha mabawa yao. Juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao kulikuwa na kitu kilichoonekana kama jiwe la yakuti na kilifanana na kiti cha ufalme. Kwenye hicho kiti cha ufalme aliketi mmoja alionekana kama mwanadamu. Nami nikaona kitu kinachong'aa kama mchanganyiko wa dhahabu na fedha, kilichokuwa kama moto unaong'aa kutoka kwenye kile kilichoonekana kuwa kiuno chake kwenda juu. Na kutoka kwenye kiuno chake kwenda chini nikaona kitu kilichofanana na moto. Kulikuwa na mwangaza mkali kumzunguka pande zote kama wa upinde wa mvua katika mawingu siku ya mvua. Hivyo ndivyo mwangaza uliozunguka pande zote ulivyoonekana. Ulikuwa kama muonekano wa utukufu wa Yehova. Nilipouona nikaanguka chini kifudifudi na kuanza kusikia sauti ya mtu akizungumza. Hii ni stori mbalimbali kuhusu mambo yaliyowahi kutokea katika zama za kale, hasa kuhusu anga na vyombo vya usafiri. Katika makala ijayo tutaangazia ndege na vitu vyote vilivyoumbwa sasa hivi. Je, ni vitu vyetu ama tumekopi na kupesti katika zama ama watu waliopita ambao sisi hatuwajui? Je, ni kizazi kilichokuwepo katika bara la Lumeria ama bara la Atlantisi ambavyo viliacha vitu hivi teknolojia? Kwa maana hata teknolojia ya makombola, mabomu, nyuklia, zile bombi tu zilikuwepo zamani. Vita vya nyuklia vilikuwepo zamani. Hii ni Back to Africa Movement. Sayansi kizidi, nasema ongeza maarifa yako.